Na mimi nataka kuongea kama youth mwenye ako kwa ground. Kwa ground hapa sisi wenyewe tulipromise na Mheshimiwa Mwenje. Kwa kila project inakam kwa ground, mayouth watapata yao. Juu kwa sasa ukienda kwa hizo ma project wanafanya, unasikia nani ndio contractor ni huyu. Ukienda kwa huyu unasikia contractor ni ule. At the end of the day ukifanya kazi hapo unasikia pesa yako sijui imepotea, sijui imekuwa aje. Sasa tunataka kuuliza Mheshimiwa Mwenje, mayouth venye ulipromise ukakuja hapa car wash tena ukasema karibu 50, tuseme tu 70% kazi yote itakuwa inafanyiwa kwa ma ward. Ulitu promise kuna venye mavijana wata benefit. Tunauliza wewe mheshimiwa, yetu iko wapi? Ya pili, wakati Mwenje alikuja hapa ground alitupromise vitu mingi. Sahii hata short courses unasikia sahii lazima sijui uende uapply sijui nini. Lakini tunataka kuuliza Mheshimiwa Mwenje, wakati tulikuja hapa tulikulilia kwa hii ground yetu ya tena, kuna vijana wengine wenyewe unapata maybe mtu hana wazazi, maybe education yake is very poor, na tuliagree na wewe hao vijana wenye wako hawana education, unaweza upush vitu zako venye unaweza push juu ni mheshimiwa. Lakini sasa hao vijana wanalia, wanauliza Mwenje, Mheshimiwa Mwenje ameweka wapi? Kwa hiyo tu machache nasema asante.
Mrembo rudi kwa platform tena. Wacha mrembo aongee. Kata basi. Bi huo.
Mshikie, mshikie.
Bi wach gik maricho richo.
Makne.